Nikikuangalia MC form, ni form 7 MC au MC form 7?
Form 7 MC.
Form 7 MC, nikikuangalia umri wako ni mdogo, mdogo sana.
Yeah, ndio.
Umeanza lini mziki?
Mziki mimi nimeanza nipo shule. Yeah.
Kipindi hicho uko yani darasa la ngapi?
Kipindi hiko yani kwenye kuanzia naniliu shule ya msingi.
Mm.
Ya kitu kama darasa la 6 la 5 hivi mara muda.
Hey, miaza zamani.
Kwa sinamwona alivyo mdogo.
Yeah.
Hey.
Na umemaliza shule?
Shule nimemaliza form 4 mwaka jana alhamdulillah.
Mbona kama umemung'unya maneno hapo? Maana umeongea kwa kumung'unya maneno yani
Asije akaona namuonea. Nitaka kuongea kama dada, afu nikabidi niongee kama jirani. Umemaliza shule eh?
Jamani.
Umemaliza shule form 7 MC. Okay, umemaliza kidato cha 4 mwaka jana.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yaani nikimuona umri wake ni mdogo, anaonekana kama ni mtu ambaye yuko shule. Tena sio shule, kama ni sekondari basi labda form 1 au form 2.
Form 2. Yeah.
Ama yuko shule ya msingi kabisa. Ndio maana nikapata wasiwasi hiyo shule, kwa sababu ulianza darasa la 6, umeimaliza kweli? Ilikuwa inawezekana vipi kufanya mziki pamoja na shule na masomo?
Nilikuwa nafanya kwa sababu mziki una muda wake na masomo na muda wake. Nilikuwa najitahidi kutenga muda wa masomo na muda wa kufanya sanaa, kwa sababu hata shule tulikuwa tunasapotiwa sana kwenye kuhusu talent.
Okay.
Okay.
Yeah.
Kwa upande wa talent sana. Kwenye zile graduation zile.
Yeah, na nahisi hilo jambo mpaka leo lipo. Yeah, kwa sababu shule wanasapoti vipaji, yani havitokomezi vipaji. Kwa hata mimi mwenyewe nilivyokuwa shule walikuwa wananisapoti sana na wananisapoti kwenye kuhusu kusoma, kwa sababu
No.
Okay.
huwezi jua Mwenyezi Mungu anakupangia wapi riziki yako. Unaweza ukasoma lakini usifanikiwe, lakini sanaa yako ndio itakufanya ufanikiwe.
Mama alikuwa anajua kama ulikuwa unaimba kipindi wakati uko shule?
Mama alikuwa anajua, of course, kabla ya manager international manager Badloso, mama yangu mimi ndo alikuwa kama manager. Sijui ushanipata, ananisapoti kwa kila kitu, ila upande huo Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, mamangu ametangulia.
Okay. Oh, pole.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo baada ya mama kutangulia ukabaki peke yako, sasa unapambana na mziki wako.
Yeah, nipo na manager international manager Badloso, ndugu zangu wengine wananisapoti pande zangu zote mbili.
Ulifikaje kwa Badiloso? Yaani ilikuwaje mkakutana na Badiloso mpaka akaanza kufanya kazi za kusimamia mziki wako?
Mimi international manager Badloso nilianza kumfahamu kabla ya anifahamu, kwa sababu nilimfahamu muda.
Okay.
Yeah, kwa sababu kabla international manager Badloso kuwasimamia kina Paten na Sergeant. Yeah, mi Paten, Sergeant, Lash Talent ni marafiki zangu toka kitambo. Yeah, tulikuwa tunakutana kwenye mambo ya funga mtaa, funga mtaa, ya kwenye kushindana shindana kutafuta nafasi. Sijui ushanipata. Kabla Paten haja Paten, kabla Sergeant haja Sergeant, sijui ushanipata. Ya. Kweli bwana, Mwenyezi Mungu akawajalia wenzangu wameweza kuanza kufanikiwa. Ya, alipoanza kufanikiwa fresh, mimi kuna siku Lashi alinipigiaga simu, si unajua, akaniambia sasa hivi huyu anakusimamia nani? Nikamwambia mwanangu mimi nipo najisimamia mwenyewe, naendesha harakati zangu mwenyewe, napambana. Sijui ushanipata. Akaniambia da mwanangu una kipaji sana, njoo sogea kwenye uongozi wangu, mimi nitaongea naye vizuri. Fresh. Ya, mwanangu akanikaribisha kweli, brother alivyoniona tu akaona na kitu fresh.
Kabla hata hujaimba alivyokuona tu.
Alinifuatilia kwanza kwa sababu unavyomuona international manager Badloso ni mtu ambaye ameanza kunichunguza kwanza, kakaa na mimi na mpaka sasa hivi nakaa naye, sababu huwezi kukurupuka tu ukampa mtu namna gani vipi.
Okay.
Kwa hiyo mtu yote akitaka show, akitaka chochote anamuona Badloso.
Kweli. Uongozi muhimu.
Okay.
Wakati uko shule ulikuwa unapenda mziki wa aina gani?
Singeli mimi nilikuwa napenda sana toka shule.
Okay. Kwa hiyo ulianza nao kuanzia kule. Maana unakuta labda mtu wakati yuko shule alikuwa na rap, anapenda kurap, mwingine anafanya R&B. Kwa hiyo baadaye anavorudi huku mtaani labda anakuta soko liko sehemu fulani, basi na yeye anaamua kuswitch, anahamia huko.
Yeah.
Kabla ya hapo hujawahi kuingia kwenye kundi lolote la muziki? Maana kuna mwingine anakuambia nimetokea ya Moto Bendi, mwingine anakuambia si nimetokea kwa nani, kwa nani.
Hapana, mimi sikuingia kwenye kundi lolote la muziki.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba wewe ndio last born wa taifa, ni kweli? Hili lina ukweli?
Hilo swali mimi kulijibugi, yani mimi kitu ambacho napenda sana kuwasikiliza mashabiki zangu wanataka nini na wanakikomenti nini, sijui ushanipata. Kwa sababu iko cheo ulichokitaja ni unateuliwa, ujiteui. Mtu akimwambia mtu fulani king umeteuliwa, ila mtu akijiita king Hapo kuna watu ambao watapitisha na kuna watu ambao hawapitishi. Sijui ushanipata. Mimi kwa maana niteua fresh, nitashukuru na nitaipambania hiyo nafasi, na naomba nipokee, wanisikilize ninachokifanya.
Na kuna verse moja ya wimbo ambao uliimba wa Pateni na uko kwenye hiyo video umetokea. Kwa nini asiwe Pateni na kwa nini ulikuwa wewe?
Mimi kuhusu hiyo nyimbo alifanya wa Moto Music na Pateni kabla ya. Kwa mada hiyo sana anajua meneja Badloso na wasanii wake wa Moto, sijui ushanipata.
Yeah.
Ya, mimi nilifika tu kwenye uongozi, ya, nikaelekezwa, nilivyoelekezwa tu nilipewa mada fupi kwamba Pateni kakataa kufanya video.
Meneja.
Sijui ushanipata.
Okay.
Kutokana na umri wako na unachokifanya, mdogo wangu kaa hapa. Nikasikiliza na ile nyimbo mimi nikasikiliza tu kwa siku, yani kwa sekunde kadhaa tu nikaikalili, kwa sababu verse ilikuwa so kubwa, nikaikalili nikafanya kinachohitajika kufanya fresh.
Huwa unatunga?
Mimi natunga mwenyewe, naandika mwenyewe nyimbo zangu.
Tunarudi kwako Badloso, maana amekutupia mpira, anasema kwamba hili swali wewe ndio ambaye unaweza ukalijibu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nini kilikuwa kimetokea mpaka Dogo Pateni akashindwa kukubali kufanya hiyo video?
Yeah. Uwepo, Okay, sawa. Kilichotokea ni kwamba hao wasanii wa Moto Music ni mimi ndo na manage. Walikuwa nakumbuka walikuwa wapo kwenye tour yao Amerika, walikuwa na wanafanya tour na Nasty C. Walivyomaliza tour yao wakarudi Dar es Salaam Tanzania, nikaambia huu wimbo tunaotaka kutoa sasa hivi ni huu hapa Ubuyu. Tulikaa na nyimbo mbili tukazipitisha hiyo, nikaambia sasa huu wimbo kipindi hicho mkononi kwangu nina pattern kama nilivyokuwa na huyo. Nikamwambia umemwona huyu? Huyu ni dogo lakini ana talent sana. Naomba tumweke hapa iwe kama njia yenyewe kumsaidia mdogo wenu afanyaje aonekane, umeelewa?
Atoke.
Wa Moto akanikubalia fresh fresh. Kwa hiyo nikamuita Pateni akafanya kila kitu, nilimpeleka studio kwa Good Master, kamaliza, nikamlipia nauli akarudi home poa. Ule wimbo kawa ndani, tunafanya process za kuutoa. Sasa kwa bahati nzuri kabla wimbo hujatoka, Mwenyezi Mungu akawa amemnyoshea tayari Pateni.
Okay.
Akaanza kufanikiwa yeye kabla hao ambao walitakiwa wamsaidie, unanielewa?
Kabla ya wa moto.
Baada hapo kweli, baada ya kwenda enda vilinde vilinde, hawa nao wakaanza sasa wimbo wao wanautoa, wanataka kushoot challenge, kushoot video. Walivyomcheki ndo akaambia bwana, mimi siwezi kufanya hiyo. Baada ya kumwambia kwa nini huwezi kufanya, kuna namna aliwajibu, aliwaambia sijui paka bosi wenu anipigie. Baadaye akamwambia lazima niwe mnufai, lazima nijue nanufaika vipi na hicho kitu, na hiyo video nitakao shoot. Kitu ambacho kikweli wa Moto Music hawakukipenda, waliumia na walilalamikia, mbona meneja wewe ulivyomleta kwetu sisi, umeelewa bwana, au si hatukutaka kujua tunanufaika vipi. Kwa hivyo ndio hivyo. Sasa kwa kuwa maisha yalikuwa yanatakiwa yaendelee, wimbo utoke, mimi nikaangalia mtu gani ambaye anafanana kidogo, lazima awe mdogo dogo, ambaye tukimweka kwenye hiyo video inaweza ika make sense, kwa sababu haiwezekani verse kaimba Pateni mdogo hivi afu tukaenda kumweka Jinako, haiwezi ku make sense. Si unaelewa? Ndio nikamweka Form 7, na pia niliwaomba Moto, naomba akae huyu, pia itakuwa kama njia ya nyinyi pia kumsaidia mdogo wenu, maanake ataonekana na yeye anajitafuta, ndo anakwenda. Yeah, maisha yaendelee. Na nikamwambia msimchukie pia Pateni, umeona, msichukie, ombeni tufanye kazi, maisha faje yaendelee. Yeah.
Na kwa mtazamo wake, okay, Wamoto walichukia, lakini kwa mtazamo wako unaona kwamba Pateni alikosea kufanya vile ama kuhoji, kwa sababu tayari anafanya kazi zake nyingine, ana management nyingine, kwa hiyo kuna utaratibu wa kikazi ambao anao katika management yake mpya.
Yeah.
So unafikiri kulikuwa na ubaya ya yeye kuhoji, kwa sababu pia ile ni kazi, tunafanya kazi ili tutengeneze pesa. Kwa mimi kuhoji kwamba nanufaika vipi na kazi ambayo nitasimama pale, kulikuwa kuna ubaya?
Yeah. Sio kitu kibaya. Sio kitu kibaya, lakini pia kuna maisha.
Mm.
Mfano wa Moto pia walikuwa na management na ile ilikuwa ni kazi yao.
Mm.
Wao wangepaswa kuhoji yule anakaa kwenye audio, wao wananufaika vipi, kwa sababu wana nguvu, lakini walifanya kama msaada.
Mm. Mm.
Ukiamua kumsaidia mtu unaacha vitu vyote. Nikupe mfano, Chino Kid anasaidia watoto wenzake, unanielewa?
Mm. Mm. Mm.
Angekuwa anawaza kwamba kwa mtoto nitanufaika vipi, wakati mtoto mwenyewe haingizi chochote, ile anawaza kumsaidia kwanza afike au akae hapa, mingine tutajua.
Mm.
Kwa hiyo ukitaka kumsaidia mtu hutaki kuwaza chochote, kama maanake ni msaada, ndio maana msaada.
Mm.
Yaani nikisema nataka kukudefine sasa, Siwezi kukusaidia.
Kwenye utaratibu wa management, pale ambapo una manage msanii anapotaka kufanya kazi na msanii mwingine ama anashirikishwa kwenye wimbo wa watu wengine ambao wako nje ya lebo, huwa kuna utaratibu gani ambao huwa unatumika?
Yeah. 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 Taratibu zipo, mfano kuna yanakuwa mambo mawili. Inawezekana labda let's say mimi nimechukuliwa na Umi au Form 7 nikachukuliwa na Umi sasa hivi, lakini ilikuwa ni good way. Baadaye Form 7 mimi nataka nimshirikishe msanii wangu aimbe na Form 7. Form 7 ana nafasi pia ya kwenda labda kwenye management yake kuambia jamani, kuna 1 2 3 brother, huyu najua nimeishi naye, tumesaidiana na yeye alinisaidia, lakini ana jambo lake anaomba nimsaidie. Haitaki kwamba akurupuke akafanye, anatakiwa aipeleke. Mfano amekataa, labda amesema bwana, si hatutaki mambo haya. Huyu ana uwezo wa kurudi pia kwenye njia nzuri. Jamani ndugu zangu, njooni chini. Bwana, mimi nilikuwa niko tayari kufanya, lakini taratibu zangu za kazi zinafanya nini? Zinanigomea au zimeshindikana. Sio tatizo kumweleza mtu, hizi ni kazi. Lakini nikikujibu bwana, no, siwezi kufanya. Hata kama kweli kuna shida, ila wewe unaweza ukaibeba tofauti kwa namna ambavyo mimi nilivyo address kwako.
Yeah.
Unanielewa? Yeah.
Kwa muktadha huo, meneja Badiloso, unataka kuniambia kwamba kuna hali ya kuvimbiana kwa wasanii na wasanii pale ambapo tena inatokea labda msanii anakuwa ameshapiga hatua fulani ama kwenye soko kashajulikana ama kazi zake zinafanya vizuri, kuna hali fulani ya kuvimbiana?
Yeah. Sio mara ya kwanza yanatokea hayo hapo sana. Yani hiyo tukisema ni jambo jipya tutakuwa tunashangaza watu. Vipo vishatokea enzi na enzi na mpaka sasa hivi hapo tumewaona wengi wako kwenye level hiyo, lakini tu katika kujenga ndio tunajaribu kupolish, kufundisha watu. Kwa mfano nikiwa na Form 7, si ndo anakuja namuelekeza, hata kama kitu hutaki kufanya usimjibu hivi. Interview umechoka, unataka kulala, mtangazaji anakupigia bwana, nataka interview, usimwambie mimi siwezi kufanya nimechoka. No, mwambie bwana sister au brother, la bwana leo na emergency 1 2 3, naomba kama tufanye kesho au next time. Muelekeze vizuri akuelewe. Akitoka hapo anasema dogo hakika nielewesha vizuri, kuliko kumwambia mama interview nimechoka, mimi sifanye ma interview sasa hivi. Umeelewa? Usije unaona tofauti. Maswala ni lile lile ufanye, lakini kuna namna ambavyo umeongea huku na namna ambavyo umeongea huku. Kwa hiyo issue ni namna ya kuji explain. Wakati mwingine unaweza, ndio maana kuna watu wanasema kuongea ni kubaya, kwa sababu unaweza ukakosea au ukapatia. Sasa iwe vizuri upatie, ukikosea ndio shida. Ndio maana mambo wanaambia tuacheni sisi wazee wa malalamiko, sisi tumezoea.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.